Aljanazata, mwenye kushuhudia janaiza, hata yusalla, mpaka akaswali. Kushuhudia maana yake alikwenda msibani hapo, basi yuko kwenye msiba mpaka akaswalia janaiza. Falahu qiratu, ana qirati moja. Waman shahidaha, na mwenye kushuhudia janaiza akaswalia, hata yudfana, mpaka amekwenda kuzika, falahu qiratani, ana qirati mbili. Qila, pakanenwa, wamal qiratani, nini qirati mbili? Qala, akasema Mtume, qirati mbili mithlul jabalaini aladhimaini, mfano wa milima miwili mikubwa. Sasa iweje? Dhahaban, kama vile umetoa wewe milima miwili mikubwa dhahabu. Ndio fadhila unazozipata unapokwenda msibani, ukashuhudia janaiza, ukaswalia, ukasindikiza mpaka kwenda kuzika, unarudi umepata mambo hayo. Unaona hapo? Wewe unakwenda msibani, unakwenda kuangalia tu, unaswalia ndio unavyotakiwa, na unasindikiza janaiza, alafu unakwenda, alafu unarudi kwenda kuzika, ndivyo inavyotakiwa. Wa fi Muslim, na hadithi ya Muslim anasema asgharuhuma mithlu jabal Uhud, dogo lake katika mawili hayo mfano wa jabali la Uhudi. Maana unaambiwa jambo, unapewa mfano ulio hai, ile jabali la Uhudi pale, basi lile ndio dogo kuliko hayo wewe utakayepewa kuwa ni dhahabu. Ujira mkubwa kabisa. Lakini unakwenda kwenye msiba, jamani, swala ya maiti, haya, kama msikitini, mnaingia msikitini mnaswali, nje mnaswali, alafu kwenda kusindikiza, kwenda kuzika, unapata mfano wa milima miwili mikubwa iwe dhahabu hiyo. Alafu kama ndio umetoa sadaka milima miwili mikubwa ya dhahabu, kama umetoa sadaka, ndio ujira wake.